We warn you, Museveni, kama utaua huyo Njagi ama na mwenzake Oyoo, we will revenge. We will revenge and we will revenge to you, even to your generations. We Kenyans, we will not forget about that. Tuta make one day we have landed in Kampala. Hata kama si hii serikali, tuta land Kampala for that person. Lakini Wakenya nyinyi nanyi msisahau kuna mtu wenu alishikwa na Museveni. It is very painful. Mzee anaenda kukufa, anashika mtu kijana ako na future na hata hajaenda na silaha, ako mikono tupu, just mpenda siasa tu. Mtu akipenda siasa hakuna vile unaweza fanya. Kama hajashika silaha unamuuliza nini? Kama Bobi Wine, Bobi Wine hajashika silaha lakini unamsumbua. Huyo mwingine Besigye ako ndani, unaua tu bure, na ni watu hawajaingia kwa kichaka. Unasemanga mtu akitaka urais aingie kwa kichaka. For what? Uingie kwa kichaka. This is not the time for being gorilla people. Sahii watu wamesoma. Time for gorilla was that time when we were not learned. Nowadays we are learned people. So hatuwezi ingia kwa kichaka tupigane na wewe. We use our brains. So Museveni, we warn you as a Kenyans, uachilie Njagi na Oyoo, uachilie mara moja. Kama si hivyo, tutaanza kuingia Uganda without your notice and we will make it. Tutafanya hivyo na we will make it. Tutaingia Uganda, tutaingia Uganda, Museveni. That we will make you suffer for what you are doing. Hamwezi sumbua East Africa for nothing, as if we have no right to be in East Africa. So Museveni, ole wako. Sikuzaliwa nikiwa Muganda, lakini kama ningezaliwa nikiwa Muganda ungejua. Mimi si kama huyo Bobi Wine. Mimi mwenyewe ni inaitwa bomu ama inaitwa aje? Mimi ni missile mwenyewe. If you don't know, mimi mwenyewe ni missile. Kwa hivyo Museveni, wachilia Njagi mara moja.